Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Hamisa bwana anakuambia kwamba watu wengi hutaja jina Malkia, lakini si kila malkia huvaa taji, wengine huzaliwa nalo. Leo nimefurahi sana rasmi kuwa balozi wa bidhaa ya Queen Elizabeth kutoka Sparkle East Africa. Kitu pekee kuhusu bidhaa hii imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Uzuri wa kweli unaanzia nyumbani, na hii ni zawadi ya kifalme kutoka kwa ardhi yetu naileta kwenu wadada na wakaka, karibuni kwa afya njema ya ngozi. Hilo ni tangazo ambalo Hamisa bwana kaweza kuliposti, na hiyo ni caption, na hiyo ni video ambayo kaweza kuiambatanisha kwayo. Niambie hapo kwenye comment section. Hamisa anakuambia watu wengi hutaja jina Malkia, lakini si kila malkia huvaa taji, wengine huzaliwa nalo. Kwa hivyo Hamisa Mobetto anamaanisha kwamba amezaliwa na hilo taji. Yeye si mtu ambaye anasubiria kuvalishwa taji la umalikia, yeye ni amezaliwa nalo. Huyu akaja akasema jamani, Mrs. Key na watoto wanapaka. Hamisa akasema kwamba yes dear, ni mazuri sana kwa watoto. Huyu akaja akasema naomba kujua kama anatoa dark spot usoni. Huyu akaja akasema ndo mafuta ya mwanangu ni mazuri mno hayo. Kwa sababu kwamba we acha nitanunua kwanza, nina raha natafuta lamination, nimejibiwa na kivutio cha taifa. Huyu akaja akasema mazuri hayo mafuta, kuna kind nilifulia lakini hapa anaonyesha kwamba kuna kipindi nilifulia nikanunua kozi hayana bei. Huyu akaja akasema tena sana tuna sisi wakina mama ukiwa na mimba inasaidia hupate michirizi. Mimi nilikuwa natumia nikiwa mjamzito watoto wanne, sina michirizi hata mmoja. Huyu akaja akasema na bei gani? Na ni bei gani kwa sasa tuliopo Warabuni? Huyu akaja akasema wifi. Huyu akaja akasema Hamisa, nguo umeshonea wapi mama? Mimi mafundi wangu ananiharibia vitambaa tu. Hamisa akamwambia kwamba karibu sana Mobetto Styles Wedding. Huyu akaja akasema kwamba hii mwaka mamisi ni yangu ya kupaka au kuwaka. Na maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba umelitendea haki tangazo. Mama la mama, hongera sana Queen, hongera sana Hamisa. Narudi rasmi kutumia Queen Elizabeth kwa ajili yako. Huyu akaja akasema sijui atakuwa mazuri kama yale ya mwanzo, make haya yametengenezewa Bagamoyo, haya ya sasa. Huyu akaja akasema kwamba yale ya zamani yalikuwaga mazuri sana, was my favorite, sijajua kama yatakuwa yanafanana na yale au la. Huyu akasema kwamba hivyo hivyo nitapaka hata mchana tu, ili mradi ni msapoti Hamisa wangu.